Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody for Realities kwa Kiswahili. Mimi ni Zawadi Machibya na leo basi ni Jumanne, Mei 10, 2022. Ujumbe wetu leo unasema nguvu ya shauku kuu. Neno letu la msingi ni kutoka katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 13 hadi wa 14. Neno linasema, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Mungu kamwe hapuuzii shauku kuu, shauku kubwa ya kumjua yeye, kutembea naye na kufanya mapenzi yake. Hiyo shauku kuu inazaa hamu ya maombi isiyokatishwa. Hicho ndicho tunachokimaanisha wakati mwingine tunaposema roho ya maombi imemvaa mtu huyu. Anakuwa amefunikwa na roho ya maombi. Ina maana kwamba Roho Mtakatifu amekuleta katika mazingira yasiyoelezeka na yenye ushawishi mkubwa wa maombi katika moyo wako. Hali hiyo inapotokea, maombi yanakuwa ndio kitu pekee unachokifanya na kukifikiria. Ushawishi na msukumo huo unaweza kukaa ndani yako kwa muda mrefu. Hata hivyo, hili si jambo tu ambalo linatokea wakati Mungu anapoamua iwe. Badala yake, ni kitu ambacho unakikaribisha ndani yako kwa shauku kuu. Biblia inasema hushibisha nafsi zenye kiu. Rejea Zaburi ya 107 mstari wa 9. Unapoanza kuwa na ushirika wa maombi namna hiyo, haitachukua muda mrefu kabla roho ya maombezi haijaja juu yako na utajikuta muda wote unaendelea kuomba, unakuwa kwenye maombi. Kila wakati Roho atakuvuta katika hamasa yake, maono, mipango na makusudi yake, mambo ambayo anayapa umakini mkubwa na anataka kuyafanya. Atakuwa anajidhihirisha mwenyewe kwako kupitia maombi. Hiki ni kitu ambacho kinatakiwa kionekane katika maisha ya kila Mkristo. Shauku kuu kwa ajili ya Bwana, neno lake, ushawishi na msukumo wake katika maisha yako. Unapokuwa na hali hii, kwa kirahisi kabisa unaweza kuwashawishi wale wanaokuzunguka kwa msukumo huo. Kwa hiyo palilia hali hii. Uamshe moyo wako kuwa na shauku kuu na utunze wivu huo, upendo na hamu ya kuwa na Bwana wakati wote. Daudi alishawishiwa na hamu kubwa ya kuwa na Bwana na akasema, Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Rejea Zaburi ya 63 mstari wa kwanza. Maombi. Mpendwa Baba, wewe ni utukufu wangu, ni furaha yangu na ukamilifu wangu na yote niliyo nayo. Nafsi yangu ya kuonea shauku kuu zaidi ya ayala aioneavyo shauku mito ya maji. Na kushukuru kwa utukufu wako katika maisha yangu. Shauku yangu ni kukujua wewe zaidi na zaidi na kutimiza mapenzi yako makamilifu kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8, nao unasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea mwendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, ataiona imani duniani?
Na pia katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 13 na 14 katika tafsiri ya Biblia Amplified Classic inasema, nanyi mtanitafuta, mtaniulizia na kunihitaji kama hitaji muhimu, nanyi mtaniona na kunipata wakati mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawafungua, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.